Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa ukweli wa mambo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja kwa sasa uko kwenye hali mbaya. Mbona anasema hivi? Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya Azimio la Umoja ambao kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda wakajiondoa ndani ya muungano huo. Ikumbukwe kwamba yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameanza kutembea kivyake, na ambapo amekuwa akifanya kazi kwa karibu sana na yule ambaye ni Mheshimiwa Gideon Moi na pia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni Mheshimiwa Gideon Moi na pia Eugene Wamalwa wanapanga kuweza kuunda muungano wao, na ambapo taarifa zimeenea kwamba huenda pia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akaweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Na kuna ishara tu mingi ambazo zimeonyesha kwamba sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakosa kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, kwa sababu hadi wa leo hakuna siku ambayo tumeweza kushuhudia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga azima yake ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika AU. Na hii ni ishara kwamba huenda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anapanga kuweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na pia kuna taarifa kwamba huenda muungano mwingine ukaundwa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba huenda Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi wakaweza kutengeneza muungano mwingine ambao utakuwa unampiga vita Rais William Ruto. Na hayo yanajiri wakati ambapo siku ya leo tumeona Raila Amolo Odinga akiweza kumtangaza yule ambaye ni Wycliffe Oparanya kuwa kiongozi wa chama cha ODM, na pia Mheshimiwa Ali Hassan Joho pia atakuwa anasaidiana na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya kuweza kuongoza chama cha ODM. Hii ni ishara kwamba sasa kuna viongozi ambao labda walikuwa wanamezea mate kiti hicho lakini wamepoteza.